Hii nimeipenda. Ukisikia watoto mjini kama hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda hii. Mtoto Mudi anajua kabisa anakwenda kufa goli 7 na siku 7, lazima afe hiyo mechi.
Anajua hiyo.
Mtoto Mudi kwani yeye hajui? Kwa mtoto Mudi, yani mtoto Mudi tarehe 1 atake asitake pointi 3 anakwenda kuzitapika. Kwa sababu hasira nilizokuwa nazo za kutolewa robo finali na kwenda kumdondosha kwa sababu hata takwimu yani ule mzigo wote nakwambia naenda kumdondoshea, yani ni ukisikia marehemu kafa, kwa hiyo sasa namfukia na kifusi cha tani 7, ndo tarehe 1 hiyo.
Wote unashusha pale.
Yeye mtoto wa Mudi yule kashakufa. Yani ukisikia kwamba umeshona kisanda bado wamekufa bado palapanda. Kwa hiyo sasa alipokufa na kwenda kumfukia na kifusi cha tani 7. Hiyo tarehe ngapi? Tarehe 1 hiyo. Mtoto wa Mudi tarehe 7, tarehe 1 hiyo. Ataka sitake pointi 3 anazitapika. Hapo ndo unakwenda kuwakumbusha majukumu baada ya mchezo. Wewe umesema utakuwepo New Amani. Sasa baada ya mchezo huo kuisha, utasikia Mangungu aondoke, haiwezekani Yanga tugonge mara ngapi? Mara 7 mfululizo baba kutoka nyumbani.
Wataanza kumzoza Depu.
Tayari ndio maana nimekwambia hiyo mechi ya kwenda kuwakumbusha majukumu na majukumu yenyewe hiyo, kuanzia hiyo baada ya mchezo ule kuisha wanarudi tena Mangungu, kwa sababu unaambia watoto wale, yani wanaweza wakapata furaha kwa muda mfupi sana, kwa sababu maisha yao waga yanafananisha na maisha ya mbu. Unajua maisha ya mbu anata maisha ya watoto Mudi sasa na maisha ya mbu tu.
Hayo maisha ya Simba ikoje hayo?
Maisha ya mbu, angalia mbu anavyotamba usiku. Wewe nitafutie mbu sasa hivi mchana huu. Umuoni, lakini usiku unamkuta mbu anatamba kulikuli. Hey, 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 lakini kukicha asubuhi kafa na kufariki. Mwe, maana tumempa apumue ndani ya wiki hii. Wiki inayoanza atakuwa yani sasa hivi anahema tundu mbili zote za pua. Ila kuanzia Jumatatu ijayo atakuwa anahema pua hii moja. Sasa kufika tarehe 1 tunaenda kuziba zote. Yule tunakwenda kumfukia na kifusi cha tani 7. Uwezo tunao na sababu tunazo. Anakwenda kutokea wapi kwa pilalila cha kubanga cha kubanga? Sana tema anatoa meno sasa hivi. Mwambie aendelee kukenua meno mpaka. Sana tema mimate sasa hivi. Mwambieni aendelee kutema mimate mpaka tarehe 1. Nakwambia ile hiyo Kosovo unaweza kumdondoshea na kwenda kumdondoshea kihama.
Hivi Depu, kwa kuelekea kumaliza hivi, Depu kwa ulivyomwona mchezaji wa design gani mechi nyingine jana akatupia chuma mbili nusu apiga hat-trick.
Sasa ndio maana nimekwambia kuna utofauti mkubwa kati ya sajili na kuokotana. Wala watoto wala wanaokotana kule. Sasa ukimwangalia Depu mechi ya jana kama ingeongezewa kama dakika kadhaa kadhaa hivi alikuwa anaondoka na mpira wa kafu kule. Ukiangalia mpaka sasa hivi ni moja kati ya mchezaji ambaye ana perform. Ninaposemaje yule jamani Haaland mtupu, ni Haaland mtupu kweli kweli. Yule jamaa ukimwangalia mchezaji wake ni Haaland mtupu.
Kumbe.
Hebu angalia kwanza alivyovunja historia. Kwanza kwenye ligi kuu kule ana chuma zake 3. Sijui ni wana sijui. Alafu kija kwenye assist hiyo ligi kuu hiyo ujue. Kwenye ligi kuu kule ana chuma zake 3.
Ligi kuu.
Wenyewe watoto mjini anakuambia tatu mzuka. Ukija kwenye assist sasa ana assist kama 4. Ligi kuu hiyo. Ukija kwenye ligi ya mabingwa jana anaweka ana assist 2 pale. Ukija kwenye magoli jana chupu chupu abebe mpira wa Golden Nif. Sasa ukimwangalia vizuri huyu jamaa kwamba mafanikio yake ni makubwa. Sasa ukubwa wake sasa subiri tarehe 1.
Tarehe.
Anakwambia ile kwenye mechi ya kimataifa kama mtu anang'aa kwenye mechi ya kimataifa. Sasa kwenye ligi kuu Tanzania bado tunakwenda kukutana na viwete. Sasa siku ya tarehe 1 naomba TFF muandalie mpira Depo. Anakwenda kuondoka na mpira pale New Amani Zanzibar. Ana chuma zake 4 peke yake Jumanne. Nimekwambia yule unprofessional. Ukisikia unprofessional ni yule mwamba. Yaani yule mwamba kwamba yani kwanza siku hiyo wale watoto Mudi wale wakitaka mwini Depo wamkabe wachezaji 7-7.
Kumbe.
Sasa ukisipa mkaba 7-7 ana chuma zake 5. Na akimkaba wachezaji 7 hao wanaomkaba naona wawili wana kadi nyekundu. Yule jamaa kwanza akabiki.
Kumbe.
Wewe ushawahi kuona superstar na kabwa?
Lakini kuna Rushine Beraki wapo pale.
Rushen nani bwana, mtu wenyewe ushasema Rusi, na mwambieni si ndio Rushen yule alopaka anajilinganisha nywele na nani? Na Pacome.
Pacome.
Na mwambieni kuelekea mechi ya tarehe 1. Mwambieni Pacome yuko mmoja tu mjini hapa ambaye yupo Yanga huko. Mwambieni Rusi yule atoe zile bleach. Unajua unavyopaka bleach kichwani afu mguuni hamna kitu, au matumizi mabaya ya bleach. Kwa hiyo namwambia huyo Rusi mkimuona naye anatoa moja. Kesho ana pila lao la kombolela kwenye FA. Sasa mkikutana nao kesho kule Meja Isamuhyo kule. Kesho kama wewe usiu taarifa unazo kama kesho ana kombolela lao kwa Mkapa la FA kule. Nani kule kwa Meja Isamuhyo kule.
Jana Samuel.
Meja Isamuhyo kule. Kwa hiyo mwambieni yule nani Rusi yule kwamba mwambieni tarehe 1 tunataka tumwone mwenye bleach tu pale uwanjani ni mmoja tu. Aidha wao wawili kwetu sisi. Kuna Yao Kouassi aka Jeshi pamoja na Pacome Zouzoua. Huyu Lucy mwambieni naenda kaweke nani? Wanaita nini? Super Black. Vinginevyo bwana, tarehe 1, hiyo tarehe 1. Bwana, kwanza vijana amekunja ngita baada ya kutolewa jana, watoto Mudi alishangilia jana New Amani. Baada ya kuona pa pie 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 tumetolewa. Watoto wa Mudi walilipuka kicheko uwanjani New Amani. Yaani kama ameshinda wao. Lakini tukawaambiaje?
Uwanja huu ndio utakao kuja kuwatoa machozi. Sasa huyu Depu watakuja kumuelewa. Yaani hiyo juma ngapi? Juma itakuwa Jumapili. Weekend takatifu kweli kweli. Bwana Depu ni mtu mmoja na nusu, hakuna kama yeye. Unaambia hiyo tarehe ngapi? Tarehe 1. Utakufa vibaya wewe mtoto wewe, utakufa vibaya. Nimekwambia tarehe 1 ni hatari kaka. Ukisikia wewe utakufa vibaya wewe.
Labda kwa kumalizia malizia sasa, kwa kuwapa nasaha wale wasioelewa ni kwamba ni kitu gani ambacho kimemsibu Yanga mpaka katoka? Yaani ni mechi gani ambayo unaona Yanga hii mechi ndio imemtoa?
Mechi ambazo zimetutoa si mchezoni ziko mbili. Mechi ambayo imetutoa sisi tuliocheza New Amaan Zanzibar, tuliotoa sare dhidi ya Al Ahly. Mechi ya pili ambayo imetufanya sisi tutoke ni mechi tuliocheza dhidi ya FAR Rabat nyumbani kwake. Na ukiangalia katika michezo hii miwili, ndugu yangu aenda kapitia video zake kadhaa kadhaa hivi, ila jana katufuta machozi. Beki namba 3 huyo. Nani wanamuita nani? Nani ana virasta rasta yule mkongo yule anaitwa Boka Jinian.
Boka.
Katika mchezo ambao tuliocheza kule kwa Al Ahly kule, kuna mmoja alichomesha baada ya kupiga butwe mpira uende mbali. Mwisho toka kaupiga ukaenda karibu, watu wanapiga chuma cha pili pale. Sasa ukiangalia kwenye mchezo tuliocheza New Amaan Zanzibar dhidi ya Al Ahly, nayo hivyo hivyo. Baada ya kupiga uende mbali, mwisho siku mtu yuko pale pale, watu wanasawazisha wanatoka moja moja pale. Ukija kwenye mchezo dhidi ya FAR Rabat tuliocheza nyumbani kwake, nao hivyo hivyo. Na ndio maana ukiangalia jana wakati anakwenda kufanyiwa sababu anaingia Boka pale, watu wengi wakalipuka kule wa nini. Lakini sasa nawakumbusha mashabiki wa Yanga majukumu yao. Shabiki ni kazi yake ni kushangilia. Sasa unapokwenda kumzomea mchezaji unakwenda kumtoa mchezoni. Lakini sasa wanakuambia Mwenyezi Mungu bwana sio Asumani. Unaona, naona Boka alivyoona amezomewa sana kwenye mitandao. Lakini unaona alipoingia anagusa touch ya kwanza ya pili imo.
Kaingia tu.
Watu wakazibwa midomo pale. Kwa hiyo watu yani nyinyi wenyewe ambao wakati anaingia mmekunja mikono hivi, lakini baada ya kufunga goli nyinyi mmenyanyua kwapa tena.
Boka pepewe.
Kwa hiyo jana watu wameumbuka pale New Amaan Zanzibar. Kwa hiyo aenda kapitia baadhi ya clip mechi ambazo zimetufelisha kama mbili hivi, ya Al Ahly tulotoa sare New Amaan Zanzibar na ile tulotoa sare dhidi ya na nani hawa FAR Rabat.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunasema kwamba okay, sisi tunakubaliana yote kwa yote kwamba kuteleza si kuanguka, kwamba tujitahidi sasa kwenye ligi kuu, tuseme afe munu afe mang'ati, twende tukachukue ndoo tena. Ili tutakapochukua ndoo tutarudi tena msimu ujao 2026 27, kwamba yale makosa madogo madogo. Unajua kwenye mechi ya jana mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea kwa kiasi, yani sisi tulikuwa tujitegemea kushinda, kulikuwa kuna uhakika wa kushinda. Lakini yani jana hata tungeshinda goli 100 pale, lakini tegemeo kubwa la kuweza kufaulu kuingia robo finali ilikuwa kwa nani? Kwa Al Ahly. Sasa hiyo ni sasa unatangulia stendi, alafu mfukoni kwamba hata ukawa na 5,000, lakini 5,000 yenyewe kwamba ipo kwenye simu, kwenye wanasema sio kwenye pocha ambayo haifunguki, haifunguki. Kwa hiyo sasa kwenye maisha nakwambia usimtegemee mtu. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tulikuwa tunamtegemea Al Ahly, Al Ahly mwenyewe katufelisha. Kwa hiyo sasa msimu ujao tutajipanga. Ni uone benchi la ufundi kwamba msimu ujao tutakapobeba ndoo tena tusitegemee mtu, kwamba tujipange, tuchukue pointi nyingi nyingi hizo mwezi mmoja, ili hata mechi ya mwisho tusiumize kichwa kama tulivyoumiza mechi hii kichwa.
La mwisho la kumalizia.
Kwa mimi niwaombe sana mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwamba tujiandae na mchezo tusawe yaliyopita. Anakuambia no street not surrender. Tujiandae na mchezo wa siku ya tarehe 1. Huu ni mchezo wa kwetu sisi, kwamba usipokwenda uwanjani na maana utakuwa umefelisha klabu. Kwa hiyo niwakumbushe majukumu kwamba twende tukasupport klabu yetu mnamo tarehe 1 New Amaan Zanzibar, sio Benjamin Mkapa tena. Kwamba twende tukaujaze uwanja Benjamin nani wa New Amaan Zanzibar kwa wingi, ushindi upo, upo, upo. Ila nawaonya watoto wa Modi kwamba wasijisaulishe kwamba wanapocheka leo wakumbuke hiyo minjino wanaotoa, waendelee kutoa hivyo, tuone kama atatoa mpaka tarehe 1 hiyo minjino.